Jina naitwa Safari Rudefu Machela, ndiye katibu mwenezi wa CCM kata ya Buhongwa. Leo tarehe 10 mwezi wa 8 mwaka 2022, Halmashauri Kuu ya CCM kata ya Buhongwa imeketi katika kikao chake cha kuchagua viongozi wa kamati ya siasa watatu. Pamoja na mambo mengine tuliyoyajadili katika halmashauri kuu ya CCM kata ya Buhongwa leo ni kusukuma maendeleo ya ujenzi wa ofisi za CCM kwenye matawi yetu manane. Ukiangalia uwekezaji leo tulionao katika kata yetu ya Buhongwa, ujenzi wa magorofa, vibanda tulivyo navyo pale kwenye ofisi yetu ya kata. Kwa pamoja halmashauri kuu imekubaliana kwamba tuweke mkakati wa pamoja wa kuhakikisha tunashusha maendeleo kwenye matawi yetu. Kwa hiyo tumekubaliana kwa pamoja kila tawi lazima lijengewe ofisi yake. Lakini pamoja na hayo yote tumekubaliana kwa pamoja kama halmashauri kuu kuhakikisha tunatekeleza kwa kishindo ilani ya Chama cha Mapinduzi. Kwa mfano leo ipo mikakati ambayo imeanzishwa na Mheshimiwa mbunge. Kwa kipekee kabisa tunamshukuru Mheshimiwa mbunge kwa kuanzisha mkakati wa ujenzi wa madarasa katika shule zenye wanafunzi wengi. Na katika kata yetu ya Buhongwa leo ipo shule ya msingi Blale yenye wanafunzi wengi zaidi madarasani. Mheshimiwa mbunge amefika katika kata yetu ya Buhongwa na katika shule yetu ya msingi Blale akishirikiana na Mheshimiwa diwani pamoja na uongozi wa Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo wote kwa pamoja tumekubaliana kuhakikisha tunasukuma nguvu kubwa zaidi kuhakikisha tunajenga vyumba vya kutosha vya madarasa. Lakini pamoja na hayo tumempongeza sana Mheshimiwa diwani wa kata yetu ya Buhongwa ambaye kipekee ndiye mwakilishi wa wanabuhongwa katika vikao vya halmashauri ya jiji la Mwanza, na Mheshimiwa Stanislaus Shingoma Mabula, mbunge wa jimbo la Nyamagana, mwakilishi wetu katika bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na sifa nyingi nyingi zaidi na za kipekee zimwendee mama yetu mpendwa, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mama Samia Suluhu Hassan, kwa kukubali kutupa fedha kuhakikisha tunajenga kituo cha afya Blale. Leo ukifika katika kituo cha afya Blale, ni kituo kimoja cha afya cha kisasa na ni kizuri zaidi. Kinatoa matibabu na wanablale na jamii yote ya wanabuhongwa wanafurahi na wanalizika katika hilo. Lakini pamoja na hayo yote tumekubaliana kwa pamoja kama halmashauri kuu ya CCM kata ya Buhongwa, mitaa yote minane leo tulionayo katika kata yetu ya Buhongwa iko chini ya Chama cha Mapinduzi. Kuelekea uchaguzi wa mwaka 2024, wajumbe wa halmashauri kuu wote wamekubaliana kwa pamoja tutahakikisha tunaleta heshima kwenye chama chetu. Mitaa yote minane itaendelea kuchukuliwa na Chama cha Mapinduzi. Lakini kipekee wote kwa pamoja kama halmashauri kuu tumekubaliana, lipo zoezi kubwa la kitaifa ambalo limehamasishwa sana kuanzia ngazi ya taifa, ngazi ya mikoa, ngazi ya wilaya, ngazi ya kata, ngazi ya mitaa, na sisi tunashuka kwenye jamii yetu huku chini. Ni zoezi la sensa ya watu na makazi litakalofanyika tarehe 23 mwezi wa 8 mwaka 2022. Sisi sote kwa pamoja tumekubaliana kama viongozi wa chama na tunaoisimamia serikali iliyoko madarakani, tutashuka kwenda kuhakikisha tunahamasisha nyumba kwa nyumba, kaya kwa kaya, Watanzania wote kwa ujumla wajitokeze katika kaya zao siku ya tarehe 23 mwezi wa 8 ili serikali tuirahisishie katika kupanga mipango ya maendeleo. Lakini kipekee wajumbe wa halmashauri kuu wamezungumzia na kuhamasisha kwamba Watanzania wote wanaotokana na jamii ya wanabuhongwa wahamasishe watu wa jinsi zote, watu wa rika zote, na isitokee, maana kuna jamii kwenye jamii imejitokeza sana tabia ya kuwa walemavu wanafichwa. Kwa hiyo tumekubaliana wote kwa pamoja, hata walemavu na wenyewe wapewe kipaumbele zaidi siku ya kuhesabiwa, kwa sababu na wenyewe kimsingi ni Watanzania, na serikali inapoenda kufanya mipango ya maendeleo ni lazima na wenyewe wahesabiwe na wawekwe katika malengo ya kimkakati ya kuhakikisha Tanzania inapata maendeleo.
Naam, pengine upi wito wako kwa Wanatanzania?
Katika zoezi la uchaguzi wa ngazi ya kata wa CCM, sisi kwetu hapa tumemaliza vizuri. Tunachowaahidi wana CCM wenzetu sasa, wajumbe ambao tumepatikana hapa tunaoelekea katika ngazi mbalimbali za chaguzi, sisi tutawahakikishia tunaenda kuwaletea viongozi wazuri wenye kusukuma gurudumu la maendeleo. Lakini kikubwa zaidi ni kuhamasisha tu hili zoezi la sensa ambalo litafanyika tarehe 23 mwezi wa 8 mwaka 2022. Watanzania wote wajitokeze kwa wingi, tumuunge mkono mama yetu Samia Suluhu Hassan.
Asante.